Lakini Gamondi alikuwa anawatumia hata viungo watatu sometimes, ambapo Faisal kama mnakumbuka, kabla hajaondoka alikuwa anashuka sana kidogo, kwa hiyo unakuta Bangala, Aucho, Faisal.
Faisal Salum.
Thank you. Lakini alivyokuja Mudathiri, kwa sababu anaweza kucheza box to box, Alidi akawa anashuka sana. Mudathiri anacheza eneo kubwa, sio mvivu kama Faisal, tunafahamu. Faida nyingine, Yanga wakaongeza box to box mwingine Duke Abuya, lakini unamtumiaje? Uriski kutokuwa na namba 10, uwatumie viungo watatu kwa maana ya Mudathiri, Duke Abuya pamoja na nani na Halidi, unakuwa una riski kutokuwepo na namba 10.
Na Aucho.
Lakini siku ya Simba na Yanga iliwalazimu kufanya hivyo, na cha moto tulikiona kwa viungo wa Simba wale wawili, Ngoma pamoja na mwenzie nani, Kagoma.
Kagoma.
Ndio maana wakamleta tena Elia Mpanzu kati ili kuongeza na yeye nguvu, lakini wakamtrap. Nakumbuka Elia Mpanzu alipiga jiwe hili moja la kushoto matata sana, lienda ku
Mwamba. Hatari ile.
Yes. Sasa hii yote nakwambia sio kwa maana mbaya. Baada ya tatizo lilotokea na Tabora United, Khalid Aucho akacheza kama namba 4.
Kupoteza.
Kukaonekana kumbe akishopo, na tumeongea mziku mara nyingi, Yanga hawana namba 4 zaidi ya Baka. Wana namba 5-2, Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson nani?
Ibrahim, yes. Dickson Job.
Job. Ambao hawa waliingia kwenye mpango wa muda mfupi, lakini kwa umri wao bado unaweza ukaenda nao mpaka mpango wa muda mrefu kwa sababu huwa wana shift. Lakini Baka utamchosha sana. Fatiki sio mwili tu, fatiki mpaka upstairs sometimes.
Akili, yes.
Nakumbuka kosa alilofanya Baka dhidi ya Al Hilal Omdurman likaenda kuzaa tobo, amelirejea na Simba na Yanga kwa Janchazi ya Hoa, akaenda Aucho akaosha, mnakumbuka?
Makosa yale yale.
Uru.
Watu waliyasema sana.
Sasa pale kwa Aucho pale, kama yule mjanja hajausahau angepiga vi, si mlango uko hivi tena, watu wae Tanga kwa ja leo ya he, ingekuwa shughuli, umeelewa eh?
Mambo angekuwa mengine. Kwa namna hiyo.
Kwa hiyo kuna shida, lazima walete beki wa kati wa kushoto, yani beki wa kati anayecheza namba 4, na nafasi zishajaa tangu mwaka jana.
Ndio.
Alidi, tunaomba uwe kocha.
Justini bwana, eh?
Mimi nilikuwa Dodoma, nimezuia vitu vingi sana, na bahati nzuri Presida kuwepo nchini na yeye.
Ndio. Alikuwa Marekani.
Yes. Kwa hiyo tumerudi wote. Yaani Alidi amelia sana wakati anaondoka Uganda.
Kwa nini?
Issue ina mwezi kabla hata hajacheza na Simba.
Kumbe bado sakata lilikuwa linavuma ndani kwa ndani.
Aya. Yaani ilikuwa amebakia yeye tu aopti. Nipeni muda, nipeni muda. Kaja Nabi. Nabi alikuja hapa anamtaka Aucho aondoke naye na Cedric Kaze.
Uarabuni.
Nabi yuko Arabuni.
Ipo Kaizer Chiefs, lakini nataka aondoke naye tena.
Yes. Yes. Alidi akasema Aucho, mimi siwezi kwenda mbali, hakuna amani kule, siwezi kuwa na furaha. Mimi my second country in Tanzania, na sitaki kucheza timu yoyote zaidi ya Yanga. Mimi sitaki. Na kuna vipengele walikubaliana awali wakati anatua Yanga, ni mtu ambaye wataondoka kwa makubaliano hata kama mkataba umeisha. Na wao waliheshimu hilo, na kwa alicho deliver kwa Yanga na alivyokuwa anaishi na Yanga. Mnakumbuka kauli ya mwaka jana akiwa Bongo FM Hersi alitoa sifa nyingi kwa Alidi. Alidi alikuwa shamalizana na Yanga pale.
Kumbe kitambo alishamalizana
Iya. Alidi akasema hivi, naiacha dola 72,000 ya Kaizer, akachukua dola 25,000 ya Yanga kumaliza mwaka, milioni 60 tu ya msimu huu.
ya Yanga. Kwa safari hii wameshindana wapi?
Hajashindana na mtu, inabidi aletwe beki namba 4 wa kimataifa.
Mwingine.
Sajili zishaisha za kimataifa, hadi replacement ishafanyika, hao kina Kanga Lombo.
Eh?
Bingwa wa mpira eh?
Pale kwa Ikangalombo tayari ishafanyika replacement.
Yani nasema yule atabaki.
Justin bwana hapana.
Yani watu walikuwa washaondolewa, dili za kina Azizi zilikuwa zishakuwa wazi, yani maeneo yote yalikuwa yashakuwa fixed. Umeelewa eh? Kwa hiyo imebakia sasa hivi nafasi ni moja na tayari namba 6 huyu ilikuwa kuna option.
Ndio.
Kwa nini Yanga walileta macaretaker? Hawakuleta kocha wa muda mrefu? Kwa sababu tayari kocha huyu anayekuja walikuwa washakubaliana naye. Kwa hiyo tukileta kocha wa muda mrefu itatusumbua.
Kwa
Huyu anayekuja, huyu kocha ndo anayekuja na huyu namba 6.
sasa hivi.
Alisema nikija nije na huyu
Mbadala wa Khalid. Mbadala wa Khalid.
Na Khalid anajua.
Kwa hiyo ina maana Khalid yeye anaondoka kwa sababu ya mtu mwingine ambaye analetwa kimataifa, anaipisha nafasi.
Sasa wameopt sababu yani huyu kocha anayekuja ni wa project ya muda mrefu. Sawa eh?
Ana maana mtu wake tayari.
Na tayari yeye namba 6 anaye. Kwa Khalid kuna 30% pengine kama ingepatikana ya kubakia Yanga kucheza 30% ya michezo. Na tayari yeye alishawaambia mi bado nina hodha wa Uganda the Cranes. Siwezi kucheza michezo 30%.
Cheza timu ya taifa.
Yes. Kwa hiyo wananihitaji zaidi niendelee kuwepo.
Thank you.
Kwa hiyo nasema bora nikacheze miaka miwili nitarejea baadaye kuwa kocha msaidizi. Yeah.
Ah, mambo mazito.
Kwa tabu sana lakini yani naongea ukweli ilikuwa kwa tabu. Na mimi nilipanic jana. Yaani hata nilivyotoka toka huko nilipotoka nikaenda redioni kabisa.
Au kufurahia Khalid kuondoka.
Ilikuwa mbinde jana.
Kocha msaidizi.
Nimehati kweli eh.
Kocha msaidizi tena.
Nani?
Ali, kocha msaidizi.
Atakuwa kocha msaidizi baada ya miaka miwili Yanga.
Young Africa, mkataba wao ndo unasema hivyo.
Yes. Yaani hiyo makubaliano yapo kabisa. Yeye sasa labda aondoke, maisha mengine unajua safari hatua ni ya safari. Lakini Yanga wamempa hiyo ofa.
Labda
Yaani jinsi gani waonyeshe kwamba yeye amesema hivi: nimehudumu Uganda kwa miaka kama 4 5 soka langu yani la kulipwa. Achana na huko aliposota. Hakukuwa na mafanikio hayo, hakukuwa na klabu kubwa aliyocheza Uganda. Akaenda Gor Mahia ya Kenya, hakuvuka miaka miwili na nusu na hakuwa na nafasi nzuri sana ya kucheza kikosi cha kwanza, ilikuwa ni in and out. Akapata dili Serbia, akakaa miaka miwili, akafanikiwa, akaonekana ana potential, lakini jinsi ya kusogea umri sasa tayari miaka 26 sio 20 na ngapi. Akachukuliwa Misri, akakaa miaka miwili na inafika 28 29, na Fudenge akamtaka hapa nyumbani, ehe, wakakubaliana vizuri.
Fudenge. Fudenge hatumtaji.
Sasa Fudenge wamepita watu wengi waliofanikiwa sana kutoka Uganda, mawasiliano yakafanyika, wenzetu wazuri, bwana hapo peche peche pe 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 peche pe peche pe peche
Panaeleweka Muhindi ana longolongo.
Mimi sisema muhindi jamani, yaani hiyo peche peche nilivyotumia lugha hiyo ndio muhindi.
Ah, yani ameuliza yani Muhindi ana longolongo eh.
Kwa alivyouliza wale waliopita mwanzo, waliokuwepo wakati huo nini, akaopt kwenda Yanga na nafasi ya kucheza pia. Kwa walivyoenda Yanga vitu vikakubali. Legacy ya Aucho ya mafanikio kiklabu ni Yanga. Hiyo miaka yake minne kaipa ubingwa wa ligi fame. Of course nimekwambia alikuja na followers 7,000, hawa hapo 800,000 leo asubuhi.
Kwa ina maana Justin, kwa namna ambavyo umenielezea sakata lilivyokuwa limeanzaga mpaka sasa, umeniambia mengi zaidi kipindi ambacho Khalid alipata ofa dili kubwa, lakini akaamua kubaki Yanga kutokana na makubaliano au uelewano ambao alikuwa nao. Kwa hiyo ina maana kwako wewe, pengine unalizungumziaje? Yanga walistahili kumfanyia kitu kama hicho Khalid Aucho pengine, ama pengine wangempa nafasi ya kuwa kama mtu anayoletwa angekuwa kama mbadala wa Khalid Aucho?
Kwa walichokifanya kwa Yanga, walichokifanya kwa Aucho ni kikubwa sana kwa Watanzania na viongozi wa soka nao wajua.
Okay.
Tunawajua watu na legacy zao walivyofanywa hapa nchini. Tuwataje majina?
Nani?
Yuko wapi Captain John Raphael Bocco, Aishi Salum Manula, Jonas Gerard Mkude wasiotajwa mpaka kwenye siku ya timu inatambulisha wachezaji?
Aliyekuja.
Guys, tuyaache hayo. Tumshukuru hata hiyo walomwambia hatutaki uondoke, tunataka uwe kocha saa hii.
Anayekuja.
Kwanza yule anaitwa nani yule namsahau, Molin alikataa kabisa. Yaani unyewe huyu ingekupata yupo si Uganda uraia apewe. Unaachaje ile akili? Yaani anataka huo ubongo kuwepo kwenu. Wewe maarifa kama yale kwenu umeyataki.
Yapo, si kwetu yapo. Anayekuja mbadala ambaye anatajwa sana kuja. Una eh?
Mtachukia. Mtachukia kwa sababu nafasi ya kumwongelea pia nimepewa.